Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba kama uchawi ungelikuwa na tuzo, basi tuzo ya uchawa ya mwaka 2022 alikuwa anatakiwa apate MWIJAKU. Wanasema kwamba alikuwa anafaa kabisa kupewa best chawa of the year MWIJAKU, kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli uchawa wake unaonekana ni uchawa wa faida. Ni uchawa usiokuwa na matabaka, ni uchawa ambao anaingia kila chocho, au sio? Ya kila ambapo yupo tajiri basi MWIJAKU lazima awepo, ili yeyote yule. Ni tofauti kabisa na Baba Levo. Baba Levo yeye amekuwa ni chawa wa Diamond tu peke yake. Mwanzo alikuwa ni chawa wa Diamond pamoja na Fred Vunjabei, lakini walikuja wakakosana na Fred Vunjabei, na story ambayo iliweza kuvuja ni kwamba Baba Levo alimuomba Fred Vunjabei pesa kwa sababu Baba Levo alikuwa amecheza kamari huko ameliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ni milioni 5. So akawa amempigia Fred Vunjabei wakati wa usiku kwamba bwana Fred, naomba nikopesha hapo milioni 5 nitakupatia. Lakini Fred Vunjabei akasema okay, wewe una gari, naomba niletee hiyo gari yako hapa nikae nayo, alafu nikupe hiyo milioni 5, utakaponipatia basi utaifata gari yako. Baba Levo baada ya kuambiwa hivyo akawa amemind kweli kweli na kumuona Fred Vunjabei kama ni mtu ambaye hamwamini Baba Levo. So Baba Levo akawa amechukia kwa kitendo cha kuambiwa leta gari yako nikae nayo nikupe hiyo milioni 5. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba inawezekana Baba Levo alikuwa anataka kumliza Fred Vunjabei. Maana yake ampatie hiyo pesa milioni 5, lakini mwisho wa siku Baba Levo ajifanye tu kumsifia sifia na nini ndo malipo yake. Unajua zile. Wakawa wamekosana kwa Baba Levo, maana yake akawa amebaki tu kwa Diamond peke yake. Kwa Fred Vunjabei wakawa wameshakosana. Baba Levo pia aga hayuko karibu na Alikiba, lakini vile vile Baba Levo hayupo karibu na Harmonize. Lakini MWIJAKU imekuwa kwake ni tofauti. MWIJAKU yuko kote kote, yuko kwa Fred Vunjabei, japo na MWIJAKU pia alitaka kukosana na Fred Vunjabei kwa sababu alimuomba pesa, lakini akuwa ile yani kwa sababu Fred Vunjabei aliweza kuelezea hicho kisa kwamba alimpa kazi MWIJAKU, akamwambia kwamba fanya kazi, baada ya kumaliza kazi nitakupa pesa. Lakini MWIJAKU akataka pesa kabla hajafanya kazi. Kwa Fred Vunjabei akasema kwamba MWIJAKU alinipigia simu zaidi ya mara 46, lakini sikuweza kupokea. Baadaye nikaja nikamtafuta, akasema alikuwa anataka pesa, nikamwambia hapana, siwezi kukupa pesa, siwezi kukupa pesa before hujafanya kazi. Unaona bwana. Sasa kuanzia pale MWIJAKU akawa design kama amechukia na nini, lakini mwisho wa siku akarudi kwenye mstari akasema okay, bosi hachukiwi bwana. Bosi hachukiwi. Kwa hiyo akaendelea kufanya naye kazi mpaka sasa hivi wako fresh. Kwa MWIJAKU yuko pote, yupo kwa Alikiba, yupo kwa Fred Vunjabei, yupo kwa Diamond Platnumz na yupo kwa Harmonize. Wote hao anafanya nao kazi vizuri. So huyu hapa akaja akasema du, ila huyu baba jamani, MWIJAKU hapana. Ila huyu baba jamani, MWIJAKU hapana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama kungelikuwa na tuzo zinazotolewa kwa ajili ya machawa, basi tuzo ya mwaka ya uchawa alikuwa anatakiwa apate MWIJAKU. Kwa sababu kwamba hila huko kwa Diamond yupo kama kinafiki fulani hivi. Mtazameni macho yake mtagundua tu hilo. Kwa sababu kwamba umejuaje? Umejuaje? Ya mwingine akaja akasema kwamba best chawa of the year. Mwingine akasema kwamba anastahili kwa kweli. Kwa sababu kwamba siku zote maendeleo hayanaga chama jamani. Kwa sababu kwamba atafika mbinguni akiwa amechoka. Kwa sababu kwamba alafu sio mnafiki. Kwa sababu kwamba chawa bora hapa Bongo. Kwa sababu kwamba he is after money. Kwa sababu kwamba huyu ni chawa Pro Max, Baba Levo akasome. Huyu akaja akasema kwamba huyu chawa apewe tuzo. Kwa sababu kwamba huyu jamani ni mtu wa watu sana. Kwa sababu kwamba anatumia kipaji chake vizuri cha uchawa. Kwa sababu kwamba katoka Kigoma kuja Dar es Salaam kutafuta pesa. Kwa sababu kwamba anacheza na watu wenye hela tu. Kwa sababu kwamba Missed Calls 46. Kwa sababu kwamba hana tofauti na kunguni huyu mshenzi. Kwa sababu kwamba the best chawa of the year. Kwa sababu kwamba MWIJAKU kama pweza tu. Kwa sababu kwamba alikuja mjini kutafuta pesa hakika. Kwa sababu kwamba bendera fata upepo. Sasa hivi upepo utakapovuma MWIJAKU pia yupo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, mwenzenu anasemaje huyo MWIJAKU akifa alafu akose ile sifa ya marehemu alikuwa mtu wa watu, basi atakuwa wamemwonea sana, kwa sababu kwamba ndo kutafuta pesa kwenyewe huko, kwa sababu kwamba atafika mbinguni akiwa amechoka mno, kwa sababu kwamba huyu anatafuta pesa kusema ukweli, maana na familia inamtegemea, kwa sababu kwamba akirudi kujipendekeza kwa Alikiba itabidi ajipange upya, maana du kwamba bwana Alikiba waga ni mtu fulani hivi ambaye anakuaga na hasira sana. Kwa hiyo kama MWIJAKU hivi ameshaonekana kwa Diamond Platnumz, huyu hapa anahisi kwamba akirudi kwa Alikiba inabidi atumie nguvu kubwa kujipanga kumshawishi Alikiba ili aweze kumpokea tena. Kwa sababu Alikiba haeleweki, lakini Harmonize nini yuko fresh tu, hana shida. Vunja Bei ni marafiki na Diamond, hana shida. Ya mwingine akaja akasema kwamba hata wewe ukimlipa ataungana na wewe tu. Huyu anataka hela tu basi. Kwa sababu kwamba anapiga mingi, kwa sababu kwamba yote tisa hiyo kofia ya Mwanza kama uyoga. Mwingine sasa kwamba hiyo yote kisa pesa, atafika mbinguni akiwa amechoka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Muha anaijua kutafuta pesa. Huyu mwingine sasa kwamba akamzidi hadi Yuda huyu jamaa kwa usaliti. Kwa sababu kwamba akili ya mtu wangu. Kwa sababu kwamba mwanaume kazi kazi. Kwa sababu kwamba anatengeneza pesa huyo baba, maisha yanaendelea. Kwa sababu kwamba sasa huyu ndo chawa sasa. Kwa sababu kwamba he bwana, kwamba he bwana, he bwana he alinazunguka nyie sijui jamaa gani. Kwa sababu kwamba kuna mnyama anaitwa Ngekewa ndo MWIJAKU sasa. Bwana, weka comment yako hapo chini zitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.